Kumbuka ni siku ambayo angalau imeleta matumaini kwa njia moja kufuatia tangazo kwamba mtu mmoja ambaye alikuwa ameambukizwa virusi vya Corona amepona kabisa. Ni kutokana na tangazo alilotoa Rais Uhuru Kenyatta katika hotuba yake kwa Wakenya muda mchache uliopita. Na mbali na hayo ni kwamba kuna mengi ambayo tunaangazia, na sasa tunaanza taarifa zetu moja kwa moja, na itakuwa marufuku kwako kutembea kuanzia saa 1 usiku hadi saa 11 alfajiri kuanzia Ijumaa hii, huku taifa likiendelea kupambana na janga la Corona. Akizungumza kutoka ikulu ya Nairobi, Rais Uhuru Kenyatta amesema hatua hiyo inaambatana na maelekezo ya Baraza la Usalama. Aidha, Rais Uhuru Kenyatta ametangaza watu watatu zaidi wamepata virusi vya Corona. Hata hivyo, kuna mgonjwa mmoja ambaye amepona.
And to ensure that we continue to follow the procedures as laid out to all of us, the National Security Council of the Republic of Kenya has today sanctioned and caused the issuance of Public Order Number 1 on the coronavirus pandemic with the following key aspects. That effective Friday, 27th March 2020, there will be a daily curfew from 7 p.m. to 5 a.m. in the morning. And this shall be in effect in the territory of the Republic of Kenya, with all movement by persons not authorized to do so or not being medical professionals, health workers, critical and essential service providers being prohibited between these hours. The full list of critical and essential service providers shall be provided in more detail by the Ministry of Interior and National Coordination. Fellow Kenyans, I want to reiterate that we have taken these basic measures to protect life, to protect the health of our citizens. If these measures are deemed to be inadequate, we shall, without hesitation, take even further and more drastic measures to ensure that the cardinal duty of the government and the state, which is the protection of life and property, is assured. I cannot but state with deep regret that we have recently experienced cases within our country where transmission was from our political and our religious leaders who unfortunately failed to heed the guidance of the Ministry of Health on self-quarantine and social distancing.